Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na Spade Beat. Huyu ni producer ambaye alitengeneza Nitatokaje, akatengeneza Ni Support. Hatimaye amefanikiwa kuitengeneza Niepushie ya kwake Founder TZ. Leo naishi naye kwenye exclusive interview tupate kujua mambo baadhi ndani ndani, au sio? Behind the camera Chopole, inakuwaje mzee?
Da fresh kama kawaida, yanaenda mdogo.
Kama kawa, maisha yanaenda. Hali ngumu au vipi?
Kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Umepoa sana leo.
Si unajua ni mchana afu hatujala, vibe kidogo lazima ishuke.
Okay. Right.
Yeah.
Poa. Tuongelee kwanza, tushapiga story nyingi mimi na wewe. Tushaongelea sana masuala ya mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, lakini leo natamani tuongelee kazi ya Niepushie, sawa? Wakati ambao kijana alikuja studio ili mfanikiwe kufanya kazi ya Niepushie, ilikuwaje?
Nakumbuka idea Niepushie tulipata toka tulipokuwa Dar es Salaam.
Right.
Kwa hiyo kutokana kule tulikuwa hatuna simu yoyote ambayo tunaweza tukaenda tukafanya hiyo kazi.
Okay.
Kutokana tulikuwa tuko kwenye mchakato wa kutengeneza nyimbo za EP kabisa zikamilike.
Right.
Kwa hiyo tukasema tukipata muda mzuri tunaenda tukafanya. Na tulivyokuja huku kujifuatilia masuala ya vibali na vitu vingine, kwa hiyo tukawa tumepata muda tukawa tumeifanya, afu tukawa tumeona ni nyimbo fulani ambayo kwa wakati huu ni mzuri sana.
Right. Okay. Yes. Okay.
Kwa nyimbo kama hiyo kutoka. Kwa hiyo na ushawishi mkubwa kwa jamii, afu inagusa, kwa hiyo tukaipendekeza itoke yenyewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Matamanio ya Spade, sawa, ni kutamani one day uje ufanye kazi na mastaa wakubwa kama sikosei, sawa?
Yeah.
Yupi ambaye ni big target? Anasema huyu hapa nikifanya naye kazi da, mambo kidogo atakuwa amenyoka.
Mimi ni mshabiki wa wasanii wote.
Wasanii wangu.
Siwaga sipendi kubagua, ila nafasi ikitokea kwa msanii
Right.
yoyote mkubwa tafurahi, maana itakuwa ni fahari kwangu na hisi itanifikisha sehemu moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe ni manager Founder kama official producer kwa namna nyingine tena, unawezaje ku maintain nafasi mbili kwa wakati mmoja?
Yeah. Ndio. Inakuwa haina namna, maana mimi ndo nipo sasa hivi nimebaki, kwa hiyo hakuna jukumu lolote ambalo naweza nikampa mtu yoyote.
Okay. Right.
Kwa hiyo ni mimi tu lazima niangalie namna gani ya kumanage hiyo muda wa kujigawa sehemu zote mbili.
Okay. Wakati ambao exclusive ya mwisho ilifanyika pale The Switch ya Wasafi FM. Okay. Walio wengi walikuwa na imani kuwa Founder angeonekana kwenye Wasafi Festival 2023. Lakini mambo yalikuja kugeuka ghafla. Wewe kama manager una lipi la kuexplain kuhusu hii issue?
Kuhusu hilo swala, ya niseme ni kitu ambacho kisingetokea kutokana kwa wakati ambao uliokuwa, ilikuwa ni ngumu sana kwake yeye kufanya hayo mambo kutokana ameenda kule, yeye ni mkimbizi, afu hata hiyo masuala ya festival na vitu vingine ni ngumu sana kwake kufanya bila kuwa na vibali vyote kutoka serikalini.
Okay. Okay. Right.
Kwa hiyo nahisi baada ya serikali kusikia ile swala kuhusu yeye kufanya show, waliingilia katikati na wakawa wamelisitisha.
Okay.
Kwa hiyo tukaona kuna jinsi imeshatokea, basi hakuna namna.
Okay. Right.
Ndio.
Kule ambapo Founder alitokea naamini vipo vipaji vya kutosha, sawa? Maproducer ninyi ni watu ambao mnawasupport vijana kwa namna moja ama nyingine, zaidi pale mnapoona kuwa hapa kuna kitu, sawa? Akitokea mwingine kama Founder, uwezekano wa Spade kumsaidia upo?
Kwa umri wake kama huo, inakuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi, maana kutokana na changamoto ambazo tumezipata kwa ajili ya dogo ni nyingi.
Yes. Okay. Right.
Na zingine zilitokea sio wenye hatuelewi kama zinaweza zikatokea. Kwa hiyo tumejifunza kitu fulani, kutii sheria, kufuata sheria.
Okay.
Unajua kwa umri wa dogo Founder ni umri ambao ni mtu ambaye anatakiwa aende shule akasome.
Right.
Kwa hiyo unajikuta kuna mambo mengi utakuja kuonekana wewe ndio unashawishi vijana labda kutokusoma labda nini, na huku wao wanapambania vipaji vyao.
Right. No. Okay.
Kwa hiyo inakuwa sana ni ngumu kwa mimi tena labda kuamua kusapoti dogo yote ambaye yupo kwenye umri chini ya miaka 18.
Okay. Right.
Inakuwa ni ngumu.
Okay. Na labda kwa wakati ambao umekaa na Founder, sawa? Wewe nao naweza nikasema wewe ni moja kati ya familia yake, maana muda mwingi upo naye. Na kila mtu ana tabia zake. Sawa, kwenye tabia kuna tabia nzuri na tabia mbaya. Zipi tabia tatu ambazo zitaki kwa Founder?
Na ni msaulifu sana.
Sorry.
Ya hicho ni cha kwanza. Unaweza kumwambia hapana, unatakiwa ufanye hivi ufanye hivi, lakini kuna ile muda kujisahau kupo, lakini wanasema kwa mwanaume kujisahau ni vibaya.
Yes.
Unajua mwanaume unapojisahau unawasaulisha wengi.
Wengi, right.
Ya wengi hapo nyuma yako wanakutegemea. Kwa hiyo mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa muda wote kuwa makini, hatakiwi kuwa na sahau sahau.
Yes, sir. Okay.
Kwa hiyo hilo la kwanza.
Right.
La pili,
Yeah.
hilo la pili alipo kwangu, lipo kwa watu.
Okay. Kwa watu, right.
Maana kutokana na Dogo Founder sio mwongeaji sana. Kwa hiyo kuna ile sometimes kuna baadhi ya watu wanataka kumtafsiri vibaya kutokana kwa ile image wanaokuwa wanaiona, kutokana na yeye kutokuwa kuwa mkimya, kutopenda sana kuongea, watu wanahisi labda dogo ile yule kama kafika anajua hivi na hivi, na huku ni tabia ambayo alikuwa nayo toka mwanzo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumtoa kwenye tabia hiyo kutokana na tayari kaishajijengea huko.
Okay.
Ya tatu,
Yeah.
basi sidhani kama kuna ya tatu.
Nadhani kama na.
Yeah.
Poa. Tukirudi nyuma kidogo mwezi wa 8, mwezi wa 8 yani ilikuwa ni ngumu sana kumaliza nyumba 10 bila kusikia ngoma ya Nitatokaje ikipigwa. Ilikuwa ni ngumu sana kumaliza nyumba 10 bila kusikia watu feki ya kwake Api kama sikosei. Kipindi kile ni mwezi wa 8, nataka kumaanisha kuwa alikuwepo Founder, alikuwa Api, alikuwa Su, kuna yani wao watatu walikuwa wanasumbua sana mtaa, sawa. Na kuanzia kipindi kile, okay, Su pamoja na Api wamedondosha kazi za kutosha. Kwa Founder palikuwa na ukimya. Hii ilikuwa ni kwa nini?
Ya ile pale nakumbuka kipindi ambacho ameachia ngoma yake ilienda sana.
Right.
Sawa. Tena ilienda zaidi hata hizo unazozisema.
Okay.
Sawa. Na sikukaa kimya pia, unajua kwenye kutoa nyimbo unaangalia pia upepo wa nyimbo.
Right. Okay.
Unaweza ukaja ukaachia nyimbo afu ukaja ukaua nyimbo nyingine ambayo labda ingeenda zaidi.
Okay.
Kwa tulisikilizia kidogo kutokana na ile kuangalia nyimbo inaendaje, nyimbo inaenda vizuri, bado inapokelewa vizuri.
Okay. Right.
Ndio ilisababisha sisi tutulie kidogo. Na licha ya kutulia hapo, nahisi kuna collab ilitoka baadaye ya
Right. Sukula ile na White Prince.
Msukule na White Prince, na yenyewe pia ikafanya vizuri.
Yes, sir.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwetu sana kuachia nyimbo nyingine hiyo, ndio tunaona kama tunaziua zile nyimbo.
Okay. Right.
Tena ukiangalia hapo tena tulikuwa tupo busy sana kwenye mambo mengi ya kuandaa EP, na tulitarajia sana EP itatoka mapema mno, lakini vile tu ilikutana na vitu vingi, changamoto nyingi, kwa ikawa hauwezi ukafurahi huku na huku bado kuna jambo la huzuni bado au unalishughulikia.
Okay, right. Okay. Okay.
Ikawa ni ngumu sana kwetu sisi kuachia nyimbo yoyote, ila tumshukuru Mungu kwa hii iliyotoka, watu waipokee tu kwa kubwa zaidi kama walivyopokea zingine.
Right. Okay. Yes, sir.
Yeah.
Poa, na tuongelee, tukiongelea Niepushie, sawa? Wewe umeshika audio A to Z. Okay. Na time ambayo pengine kuna changamoto zozote ambazo zili happen studio wakati ambao mdogo wetu akirekodi audio pale nini, kuna sehemu ambazo ulimwambia bwana, hili neno toa, hili toa, hili toa, weka hivi, weka hivi, weka hivi, yani kama kukosoa hivi. Ulifanya hivyo kwenye kazi ya Niepushie kwa Founder?
Niepushie nyimbo ilikuwa complete kabisa.
Right.
Nakumbuka yeye mwenyewe aliandika, mimi mwenyewe sikuwa najua.
Okay.
Alivyoiandika, nakumbuka mara ya kwanza mimi kuisikia tulikuwa tumeenda kwa Troni.
Right. Okay.
Kwa mule kwenye kujaribu kutafuta nyimbo ipi tufanye, yeye akawa amechagua hiyo beo na nyimbo fulani hivi na hivi inaitwa Niepushie.
Yeah. Okay.
Nikamwambia dogo, hebu jaribu kwanza tusikie.
Yeah.
Niliposikia nikasema kali. Tukamsikilizisha Troni pia akawa ameielewa akasema kali, lakini da hapo kwenye type kama rumba hapa kidogo itakuwa kama ngumu kutokana na type ambazo mimi sijazoea.
Yes, sir. Okay.
Wakajaribu kuswitch lakini tukaona tusilete mambo mengi, acha tutafute tu nyimbo nyingine haraka haraka.
Haikuwezekana. Okay. Okay.
Ikabidi tutafute type nyingine pale tukapata, ikabidi turudi kwenda kuiandikia hiyo, baadaye ndo tukarudi tukaenda tukaua.
Yes, sir. Right. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilipopata time siku fulani nimekaa, maana ile hiyo nyimbo Niepushie alikuwa ameiandika kwenye singeli.
Okay.
Mimi nikamwambia dogo hapana.
Alikuwa ameandika kwenye mfumo wa singeli.
Singeli alikuwa apita pita kwa maana kwenye kompyuta yangu sometimes nilikuwa naacha wazi afu kulikuwa mabiti baadhi ya singeli.
Okay. Yes.
Kwa hiyo akawa akipita mule anaimba imba, mimi sielewi. Kuna muda mimi naingia natoka, naingia natoka, mimi namwacha haya mazoezi, unajua kile kitu hajakiwekea maanani sana.
Right.
Kwa hiyo Baada ya hapo ikabidi mimi niende nyumbani. Tulivyofika nyumbani ikabidi niambie, ile ngoma nisikia kama ngoma kali.
Yes.
Hivi naendaje? Hebu nijaribu kunisikilizisha. Nikamtafutia beat fulani ya singeli pale akapita, nikasikiliza type nikasema ngoma kali.
Yes.
Alafu tukisema tupige kwenye singeli kidogo kutakuwa kama na utani utani ndani yake.
Yeah.
Hebu tujaribu kwanza kuangalia tufanye kitu cha serious.
Okay.
Kama pale tulivyopendekeza tuweke kwenye rumba, acha tuiweke kama kwenye type kama ya rumba fulani ambayo kidogo ina hadhi ya bongo.
Yes. Okay.
Ndio ikabidi ni switch ile beat. Kwa hiyo nilivyokuwa natengeneza yeye alikuwa yupo.
Okay.
Yaani nilibaki tu na ile melody fulani kwenye kichwa changu. Kwa hiyo alivyokuja nikamsikilizisha beat na alivyopita, nikasema tumeua.
Okay. Right.
Je, ndio ikawa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya mchakato wa kusema turekodi, ikawa imeshindikana Dar es Salaam. Bahati nzuri tulikuwa tumekuja huku, kwa hiyo unajua huku studio ipo, ikabidi tuwe dude.
Right. Okay. Yes, sir.
Kusikia dude tukasema hili hii imeenda.
Imeenda. Imeenda. Okay.
Unaona bwana, tukasema hii itatisha sana.
Right.
Acha twende na hiyo.
Yes, sir.
Ndio mpaka sasa hivi.
Okay. Niepushie ipo out right now. Sawa.
Yeah.
Na matamanio yako au tuseme target kubwa ilikuwa ni ngoma iende sana kama ilivyoenda Nitatokaje, au hii imekaaje? Ikoje kwa upande wako, ni matamanio yako ilikuwa ni?
Matamanio yangu mimi nataka ngoma iende zaidi kama ilivyoenda za kwanza zote.
Right. Okay.
Unaona itakuwa ni kitu kikubwa na imani. Yaani ule uzuri ule wa kwanza na ndio huu wa pili.
Okay.
Lazima itaenda hivyo hivyo.
Hii imeenda.
Yeah.
Lakini mimi sio fundi sana kwenye masuala ya audio production. Nimejaribu kuisikiliza kazi. Kazi ina vionjo vya kutosha, ina melody nyingi mle ndani, sawa. Wakati ambao mlikuwa mna change ngoma kutoka kwenye mfumo wa singeli kuja kwenye mfumo wa rumba, umesema ndivyo beat ilivyokaa kama sikosei, sawa.
Yeah.
Kuna melodies ambazo wewe kama producer ulikuwa unamwambia no, hapo usiimbe hivi, panda hivi, shuka hivi.
Yaani kiukweli ilinata vile vile. Unajua singeli na type kama rumba kidogo vinataka kama kuingiliana ile mizunguko.
Hata lakini singeli ina speed sana, afu rumba kama imepoa hivi.
Yeah, yani kikubwa ilikuwa iko hapo yani kwenye kupoa. Maana alikuwa anakimbia nayo haraka sana, niko no.
Okay.
Nataka kidogo ipoe. Ikipoa inakuwa tamu zaidi.
Okay.
Ndio.
Hapo kwenye mabadiliko ilimchukua muda gani kutoka kule kwenye speed mpaka aje azoee kwenye speed ndogo hiyo?
Yaani mabadiliko ya kuchukua muda, maana ilikuwa muda huo huo nilivyotengeneza beat. Ikabidi mimi kumsikilizisha tu.
Yes.
Alipita mule mule, nikasema sasa hii ndio yenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Na mama.
Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ndani ya 2024, mwaka wa ushindi, mwaka wa ubabe?
Ya niseme tu wapokee nyimbo vizuri kwa mapokezi makubwa, maana ni ngoma ambayo ukisikia na msisimko mkubwa sana.
Asante sana. Right.
Inagusa. Kwa hiyo wamsupport founder, walikuwa na hamu sana kumsikia founder, lakini leo kaachia kibao chake.
Okay.
Kwa hiyo ule ushawishi walikuwa nao mwanzo wawe nao huo huo.
Yes sir. Yes. Okay.
Kwa hiyo itakuwa jambo jema sana na lenye kupendeza.
Right.
Yeah.
Asante sana.
Inauma.
Naitwa Mwanamboka _255 na hiyo hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera yupo Chopole. Bye bye.